Kula, lakini swala la jiko ni changamoto.
Mnapika sehemu gani?
Kuna sehemu tu pale ambapo ilikuwepo nyumba za kilimo siku zilizopita, kwa hiyo tumetumia kama jiko. Lakini kwa sasa hiyo ni changamoto kubwa. Pia hapa ni wasichana wanaishi hapa, kuna changamoto kubwa ya incinerator ya kuchomea zile taka za kike zile.
Zile.
Kwa hiyo ni changamoto kubwa ambayo inatukumba hapa, na kubwa zaidi pia uzio tungepata ingetusaidia zaidi, kwa sababu wana watoto wa kike haswa ukuta. Japokuwa tunashukuru kwa sasa hivi tuna uzio uliowekwa wa seng'enge.
Kujengewa hosteli ni kuwaepusha nyie na vishawishi, maana hapa mpo mchanganyiko. Yawezekana humu humu kuna mnaotaniana nao, lakini muambie matani baadaye. Sasa hivi ni elimu kwanza, tunaelewana? Elimu ndio ufunguo wa nini? Wa maisha. Mkiichezea elimu mtakuja kujuta. Itumieni elimu vizuri. Walimu hapa tumeona wapo ni wengi na nina imani wanawafundisha vizuri. Mwaka jana matokeo yalikuwa ni mazuri kwa form 4. Mheshimiwa Meya, shule hii ilikuwa na wani kwa msichana. Hebu jipongezeni. Wani ile ilipatikana kwa sababu ya hostel. Kwa hiyo watoto wamekuwa ni watulivu, wanachokisikiliza ni masomo, mengine baadaye.
Umeme kufika Mbondole kwenye shule yenu hapa. Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakushukuru sana, shule yetu kwa aina umeme, lakini jitihada zako wewe na mkuu wa wilaya kufanikisha umeme kufika hapa. Lakini pia napenda kukushukuru kipindi kile upo naibu meya, nilikuwa nakutumia sana katika harakati mbalimbali unisaidie nenda kata Msongola. Hata hosteli ile jitihada yako kubwa sana ilipatikana kuweza kumshawishi meya ambaye ulikuwa naye kuleta hosteli hapa kwa wakati. Na haya tunasema ambayo alisema mkuu wa shule kutengeza ufaulu ambao unapatikana hivi sasa 10%. Kwa na wewe pia mchango wako upo kwenye 10% ya kupandisha ufaulu katika shule hii. Lakini mstahiki meya, kama ziara yako ulivyoifanya na kutembea katika eneo la shule hili, umeona changamoto nyingi sana mstahiki meya. Kwa hiyo tunaomba, kwa sababu ni mdau wa shule hii na umeombwa na mkuu wa shule, hata ile hostel tuipe jina lako wewe, basi mbele ya halaiki ya watoto tukubalie hapa hostel ile tuipe jina lako ya Mheshimiwa Omari Kumbilamoto. Sambamba na hilo, naomba hata yale ambayo mwalimu mkuu aliyekupa changamoto ya shule hii pia uyabebe, utusaidie kuyafanyia kazi kwa lengo ya kutengeneza ufaulu ndani ya shule yetu. Baada ya 10% na imani ziara yako ya leo, basi angalau ufaulu upande mpaka 30% kwa ujio wako.
Yangu Musta besti kabisa. Na diwani Mwalile ni shahidi, kwenye vikao vyetu ikianza mada ya elimu sekondari, kila diwani anatamani aondoke kwa sababu tukopa tuperform vizuri. Lakini Mwenyezi Mungu akasema nitamleta mkombozi, kwa sababu huko kwenye shule za msingi nimpongeze sana mamangu Mama Thomas, alikuwa anafanya kazi vizuri, alikuwa anafaulisha watoto wengi. Watoto wale wakija sekondari kulikuwa na changamoto, hatufanyi vizuri, na ndio maana shule hii ilikuwa ni ya mwisho, au katika zile kumi bora za mwisho hii inaingia. Mwalimu Juma, nikupongeze sana, nikupongeze, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na ilifikia mahala ukitaka kutoa mifano unaitolea mifano Mbondole, na mara nyingi uko nagombana na diwani, bwana uje tembelee na kwepa, uje utembelee na kwepa. Lakini sisi kama halmashauri tukasema ni lazima tutafute solution la pale kitu gani, ndio tukaja kugundua tuasisi kuweka bweni lile pale ambalo mnaloliona. Lakini tukasema lazima tulete mabadiliko ndani ya shule hii, kubadilisha watu wa aina mbalimbali, na ndio maana Mungu akajalia tukamleta Mwalimu Juma. Naona kabisa mabadiliko yamekuwa ni makubwa. Sasa walimu au manispaa, kazi imeshamalizika, jukumu mnalo nyinyi. Rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ni rais ambaye amejitoa muhanga kwa ajili ya watoto masikini. Tulipotoka huko tusingetegemea kupata watoto hao form 1, na ndio maana nimekuja kuangalia kweli wapo. Maana yake likupo elimu inatolewa kwa fedha.
Mnyonge alikuwa hana uwezo wa kumpeleka mwanae wapi? Shule. Sijui mmenielewa ndugu zangu eh? Ilifikia mahala mtoto wa mnyonge anakaa nyumbani. Lakini nitawapeni faida wanangu muijue. Na hapa nimpongeze sana mkurugenzi wetu wa manispaa ya Ilala Jumanne Shauri, anawasalimieni sana. Ilitakiwa sisi Christmas na mwaka mpya twende likizo tukapumzike. Toka Rais Magufuli alipotoa agizo na waziri mkuu wetu na Mama Samia ambaye kama ni makamu wa rais kwamba hakuna mtu kwenda likizo, tujenge madarasa. Hivi ninavyowaambieni tunajenga madarasa takribani 178 Ilala. Lengo nyinyi msome, lengo nyinyi mtimize ndoto zenu. Wapo wenzenu kama nyinyi miaka hiyo hawakupata fursa kama hii ya elimu bure, leo wanajutia, wanatamani dunia ibadilike au igeuke, wapate nafasi kurudi kwenu nyinyi waje kusoma. Too late. Si umenifahamu eh? Kwa nyinyi mmepata bahati hiyo, naombeni sana wanangu, jitahidini kwenye kusoma. Hawa watoto wa form 4 hawa maisha watakuja kuyaona magumu mwakani ikiwa watazembea kipindi hiki, hatafaulu katika masomo yao. Maanake huko mtaani ambapo anaishi Azizi Mwalile ni kugumu mno ndugu zanguni. Mtaani kutakuwa kwepesi endapo utafaulu masomo hapa. Leo hawa wananunuliwa uniform na baba zao, wanapewa 2000, wanapewa buku, wana uwezo wa kumeki, na wengine hapa wana vibubu hawa. Baada ya kumaliza tu ile mitihani, ile ngoma inakata ya kupewa fedha. Maana yake sasa wapambane na hali yao. Sasa ombi langu kubwa kwenu, hebu jitahidini kwenye kusoma. Na nyinyi hamna majukumu, sisi wazazi wenu tutakuwa na majukumu. Tulipe kodi za nyumba, tulipe umeme, tukusomesheni nyinyi. Lakini nyinyi mkitoka hapa ni kucheza na kulala, hamna kazi nyingine ambayo mtakayoifanya. Lengo na madhumuni muendelee kusoma. Mmenielewa eh? Kwa hiyo nimekuja hapa kuwatembelea na kuwatieni moyo, nasisitiza kabisa tusimwangushe Rais Magufuli. Rais Magufuli amejikosha kwa Mungu. Leo kesho amemchukua yule, analo jibu la kujibu kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu umenipa jukumu la kuwaongoza Watanzania, nimetoa elimu bure, lakini wanao hawakutaka kusoma. Pamoja na afisa elimu wetu, lakini ni kweli kabisa bweni nimeona mnaweza mkakaa miezi 5 hadi miezi 6, hujui kinachotendeka nchini. Baada ya miezi 6 sasa mnarudi nyumbani, ndio mnasikia bwana Rais Magufuli kajenga flyover Tazara, kajenga sijui daraja la Ubungo, sijui umeelewa, mara sijui kajenga machinjio ya kisasa, mara sijui soko la Kisutu. Maana yake hampati taarifa ambazo zinazotokea ndani ya nje ya mji. Kwa taarifa nyinyi mtakuja kupewa aidha na wenzenu ambao wako madarasani, hawa wanarudi na kuja shule ndio nakupeni taarifa, si ndio eh? Sasa basi mimi hapa ni ahidi, nimekwenda bweni, nimeambiwa huku kuna watoto 60 na huku 60, si ndio? Tutaleta TV mbili, sawa eh? TV moja bweni hili, TV moja bweni hili. Maana yake matron sasa ata control. Sio tena kipindi cha masomo nyinyi mnaangalia TV, hiyo biashara hakuna. Matron ataangalia hii taarifa habari sasa anatuwekea TBC. Sio umeelewa eh? Aone kazi ambazo Mheshimiwa Rais anazozifanya. Zile siku za weekend mtaangalia maeneo gani anawapitisheni, kwa sababu yeye anajua na kanuni anazijua. Hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeona madarasa mawili haya yanatumika ofisi za walimu, wakati hapa tayari tushaanzisha ujenzi huu ambaye mkuu wa mkoa mstaafu alianzisha hii ofisi za walimu. Hapa ni waidini tu, tutakaa na afisa elimu wa wilaya yetu ndugu yangu Musa, tujue namna gani hapa tunapaendeleza, na tutatoa maelekezo kwa mkurugenzi. Ni lazima tumalizie ofisi ya walimu ili walimu wawe hapa, alafu haya madarasa mawili yatumike kwa ajili ya wanafunzi wetu. Mbondole oye! Lakini vile vile mmezungumza swala la